Katika hizo mbili, ndugu zangu Waislamu, saa hii ukipima tu kwa kipimo chetu, lau binadamu atakuwa tayari kukufanyia ihsani, kukufadhili, kukufanyia mazuri, kukutekelezea yale unayoyataka, bila shaka hapo utakuwa tayari kumtii na kufanya yale anayoyapenda mtu kama huyo. Na wakati utakapofanya utakuwa wamfaidisha yeye, ima utafanya linalomfurahisha yeye au utaepuka linalomuudhi yeye. Lakini mpaka ufikie ufanye, utasema ni kwa kuwa amenifadhili, ni kwa kuwa amenifanyia hivi na vile. Kweli itakuwa ni kipimo kizuri kwa binadamu, anajua ya kuwa Allah anamruzuku, Allah anamneemesha, Allah anamfanyia mengi katika mazuri, badala ya kushukuru ihsani anayofanyiwa, hal jazau lihsani illa lihsan. Anakufuru kutumia neema za Mola wake na kula hadi yashibe riziki aliyokadiriwa na Mola wake kwa malengo apate nguvu za kumaasi yule ambaye kwamba alimruzuku, yule ambaye kwamba amempatia mkono akaweza kuchukua tonge la chakula kutia mdomoni, wakati wengi wamekosa mikono, wanalishwa na wanashindwa kula na mikono yao au midomo yao. Lakini wewe Allah amekuruzuku neema zote hizi, ikabadilika malipo ya neema ni kukufuru. Ni kama vile waliosema Waarabu, waallimhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu ramani, kila siku namfundisha shabaha, alipojua kulenga nilikuwa wa kwanza mimi kulengwa. Allah tabaraka wa taala ametuneemesha. Iwapo wewe utashukuru neema za Mola wako na riziki aliyokupatia Mola wako, kuitumia kwa kukaribia kwa Mola wako ni faida kwako, si faida kwake. Lakini mtu akikufanyia mazuri ukaweza kufanya anapotaka yeye kwa kuwa amekufadhili, ni faida pia kwake, si kwako tu. Lakini Allah ukishukuru ukafanya mema ni faida kwako peke yake, si kwako. In ahsan, si kwake. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya mazuri mumefanyia nafsi zenu, na mkifanya mabaya bado ni juu ya nafsi zenu. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Sharti ya kwanza mwasi Allah tabaraka wa taala, pindi utakapokuwa na hadhari usije kula riziki ya Allah tabaraka wa taala. Ni yupi ambaye kwamba yuweza kuitekeleza sharti hii? Ni yupi ambaye kwamba yuweza epuka riziki ya Allah? Angalieni wanawekwa mahospitali wakiweza kutumia tu oksijeni ambayo kwamba iko katika hospitali, wanalipa pesa ngapi? Billions, pesa nyingi sana. Wewe Allah tabaraka wa taala amekupatia afya, wapumua kila wakati. Usihuzunike kwa kuwa umekosa pesa, muhuzunikie aliyokuwa na pesa na akakosa afya. Waweza fanya bidii ukapata pesa, lakini pesa za mtu haziwezi kuwa na bidii kumrudishia afya yake. Shukuruni neema Allah amepatia, neema kubwa Allah amewapatia, ametupatia sote.